Kama kawaida, ndugu zanguni, katika siku hii ya leo muda kama huyu watukufu wa Islam, tunakuwa na darsa letu ambalo ni darsa la fiqhi. Tuisome au tuidurusu fiqhi. Ndugu zanguni Waislamu, kuifahamu fiqhi ni wajibu kwa kila Muislamu. Kuna marhala ambayo ni lazima wewe kama Muislamu lazima uifahamu, la sivyo ndugu yangu, waweza kujikuta unafanya ibada lakini bado unakosea katika ibada yako. Kwa nini watukufu Islam? Kwa sababu unafanza ibada si kama alivyotufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya matatizo na haya yote ni matatizo ya watu kujiweka mbali na darsa, kujiweka mbali na madarasa. Kwenye madarasa ndo watu wanapata faida. Kama leo tunaanza mlango mzito ambao wengi katika waumini hawafahamu lolote, lakini tazama wako wapi tuliosali nao? Wamechomoka, wanawahi kwenda kutazama Coupe du Monde. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu mtu ambaye hataki kukaa chini atoe muda wake afate darsa, aisome dini, yeye anajishughulisha na mambo ya kidunia. Kuna Muislamu unamkuta Muislamu amekaa msikitini, wanapoanza darasa ni wa kwanza kusimama na kuchomoka. Afadhali aende akae kwenye ligala aongee, apoteze muda wake huko kwenye ligala, badala ya kuchukua dakika 30 40 akae chini asome dini yake. Huyu ni msiba. Naambie ndugu yangu Muislamu, hivi utakuwa na hoja gani mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo utasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu kama ulivyozaliwa? Mwenyezi Mungu anakufunulia ubao wa yote uliyoyatenda duniani, kisha anakuuliza, hivi si wewe huyu? Utamjibia nini Mwenyezi Mungu? Na ili hali darsa lilikuwa linaanza, unaenda kukaa kwenye ligala la kahawa. Darsa linaanza, unaenda kukaa kuangalia mpira, machi ya Coupe du Monde. Muulize sasa, au wachezaji wanaocheza Coupe du Monde wanakujua? Hivi kuna mchezaji hata mmoja anayekujua katika wale wachezaji? Ah, shehe, sikia sasa bwana anauliza. Wanapobeba ile Coupe du Monde kuna kichele hata kimoja ambacho watakumegulia na wewe? Ndugu zangu Waislamu, tusipotezi muda wetu katika mambo ambayo hayatatusaidia lolote katika maisha yetu mazito huko akhera.